Wapi sasa?
Sijajua yeye alikuwa akifika mlangoni tunapoacha viatu ni mzima, lakini akiingia ndani shughuli.
Anaumwa.
Analia tu, anakwambia kuna vitu anaviona, anakuonyesha mama vile pale vipige. Na mimi navipiga kwa jina la Yesu, anakwambia hapana, vipige na mkono. Nikawa nalala nimesimama mpaka asubuhi. Nilikuwa sijafika hapa, nilikuwa sipajui.
Kwa muda gani umelala umesimama?
Mwezi mzima. Mwezi mzima.
Hebu mpe Yesu utukufu kwanza. Hebu mwambie asante Yesu kwa sababu wewe unalala. Kwa hiyo akianza kulia hakuna kulala.
Na mimi mwenyewe nilikuwa silali kwa sababu alikuwa ikifika tu saa 8 ni shughuli mpaka asubuhi. Mchana hivyo hivyo.
Anaona vitu.
Anaona vitu analia, mchana analia. Kwangu palikuwa ni kama kanisani. Kila makanisa alikuja kuomba, lakini ikashindikana. Kila mtu alisema anachotaka, lakini ikashindikana. Kuna mtu ambaye anasali hapa akaniambia kuna mtu mmoja yuko Mwenge. Mimi sikufika hapa. Nilimpa mdogo wangu akamleta, nikamwambia, lakini nikasikia nina imani ndani yangu. Nikampa mdogo wangu nikamwambia ampeleke. Akamleta hapa siku hiyo, mtumishi akamwambia leo atalala. Alilala mpaka asubuhi, hakutingishika. Mimi ndio sikulala kwa sababu nilikuwa nimeshazoea. Ilipofika saa 8 kila dakika namwangalia, naona mtoto amesimama.
Mwambie jirani, acha kuzoea tatizo lako. Yesu anaweza wewe. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Haleluya! Ukagoma kulala tu.
Yeah, nilikuwa silali, lakini
Kwa hiyo sasa analala. Sasa analala.
siku hiyo alilala. Kesho yake akalia sana tena sana. Nikamwambia hapana, rudisha. Jumapili iliyofuata nikasema muache kwanza, ngoja mimi nitangulie. Akaja hapa. Nilipofika nikaonana na mtumishi. Nikaja Jumapili, then Jumaa ilikuwa Alhamisi, wakamleta. Nikaongea naye kwenye simu, akaniambia wewe tulia, fanya kazi vizuri, huyu mtoto kilio kimeisha kuanzia leo. Hauwezi kuamini, kuanzia siku hiyo mpaka leo mwanangu ni mzima.
Pigia Yesu makofi maana hata tatizo lako limeshashughulikiwa. Pigia Yesu makofi kwa sababu umepanda cheo kazini. Umepokea muujiza wa fedha. Wale waliokutesa watashangaa.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo hiyo nilipoongea na nabii kwenye simu, aliniambia tulia. Na mimi kweli nikajisikia nimetulia. Kumbe balinifanyia surprise jioni hiyo, sikujua. Nikaa naona Wachina wanapishana pishana, nafanya kazi na Wachina. Nikaa naona wanapishana pishana, sielewi. Lakini nikiwauliza waniambii. Kumbe bameandaa kuna surprise ya kupewa cheti kama mfanyakazi bora. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshukuru Mungu nilivyoongea na huyu Mungu huyu aliniambia kwamba kuna mambo mapya Mungu atakutendea. We tulia tu. Nilianza kuyaona siku hiyo hiyo nilivyoongea naye. So na mimi nikasema hivi, yamkini wakati mwingine inakuwa ni kusudi ya Mungu. Ile saa ilivyokuwa inafika saa 8 nikaanza kubembeleza, nikazunguka kila mahala, nikasema nabidi na ni lazima hii saa niizalishe. Sasa hivi imeshakuwa constant ndani yangu pastor. Ikifika saa 8 naamka naomba. Naomba mpaka asubuhi.
Sema asante Yesu, maana kuanzia leo nitaamka na kuomba. Asante Yesu kwa kunipa neema leo. Amen. Utamfanyia nini huyu Yesu?
Nilimwahidi Mungu natafuta kitu cha kufanya, nitakuja kumshukuru kwa ajili ya hilo.
Mpigie Yesu makofi.